Wanakaa hivi alafu baadaye wanapokea message ambayo imejaa ujumbe namna hii. Yaani imagine watu wanabadilika wengi tu namna hiyo, na tunasonga kwenye viwango tofauti vya mawazo, kwa sababu akili yote ya mwanadamu inaanzia tu pale pale wakati ambapo anapokea message ambayo ni nzuri itakayompatia ule ushawasha wa ndani kuona kwamba inawezekana. Na wewe tu unaweza fanya hivyo tu, tununue transmitter, tuingie FM, alafu baadaye watu wapokee message ya tunakuomba tushirikishe kwenye mchango huu ambao kupitia paybill number ni 625625, account number ni 01245085217800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, ukweli na burudani. Mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, tamaduni wetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, vile vile ukweli na burudani. Sasa wao wameshasema, je, wewe unasemaje? Ndio chuma unaochuma. Message ni rahisi namna hiyo. Watu washazungumza, lakini wewe unasemaje? Ya anikumbusha kwamba tuna kipindi cha unasemaje jioni. Ya ili sasa ingekuwa sasa ni vizuri pale jioni, lakini kwa sababu ni chuma unaochuma, wacha nikakuletee kwa njia ya chuma kwamba kuna watu kila siku wanasema hawawezi kufanya mambo makubwa na kusonga mbele kwa sababu fulani walifahamishwa wao sio kitu. Yule mwalimu alikuambia kwamba wewe sio kitu, wewe umefika Marekani. Wewe mueleze kwamba, piga picha muulize kwamba ulisema sitafika Marekani mwalimu, hapa ni wapi? Sasa uko New York. Ya? Ulisema sasa hapa ni wapi? Kuna wengine walieleza kwamba huwezi kuwa CPA. Ya. Wewe CPA kwa sababu hesabu inawapiga chenga. Unapofanya ile course na unapita na umepata hiyo shahada ya CPA, piga picha ueleze bwana mwalimu alisema hapa ni wapi? Mbona kwamba hawatafika mbali. Kuna kiongozi umejiambiaje? Ya? Wewe umejisemeaje wewe? Wewe unapokaa hivi walikueleza kwamba wewe sio chochote. Sasa wewe mume wako kufahamisha kwamba wewe sio kitu, na hautafika mbali. Wewe usisahau dunia ya yetu leo hii imejaa watu waliokata tamaa na ambao ni mahodari wa kuvunja wengine moyo. Kuna watu ambao ni mahodari sana wa kuvunja wengine moyo. Ya sasa unasomesha watoto, hata siku hizi hakuna makazi. Watoto siku hizi wanatembea kwa barabara, majenzi, wa majenzi wamesoma, hakuna kazi. Ya, yani sasa wengine wameshawasomesha alafu wanasema hawana kazi. Ya, hata afadhali uko na elimu ya kuvuka tu barabara. Kwamba dunia hata siku hizi hata hakuna makazi, hakuna makazi. Hausomeshi mtoto kupata kazi, ya kupata ajira. Unamsaidia sana ili kuweza kujielewa na kuvumbua kazi. Watu hawa hata leo utakutana nao ninapozungumza hivi, ya utakutana na watu wa namna hii. Nia yao kubwa ni kuua mbegu kuu ya ukuu. Ya, unajua una mbegu ya ukuu iliyo ndani yako. Ya, wao wanataka kuiua tu. Hakuna kitu. Ya, siku hizi hata biashara haifanyi vizuri. Ya, biashara haiendi vizuri. Ya, unapata mtu anasema biashara haiendi vizuri na ako ndani ya business. Ukiruhusu maneno haya yaingie moyoni mwako, utajikuta kila unapomwangalia mtu mwingine aliyefanya jambo fulani, utaanza kujiambia huyu jamaa ni very special. Utaanza kuamini kuwa wewe hauko katika orodha ya watu wa kipekee wanaoweza kufanya mambo makubwa kwenye maisha. Yaani unaanza kuangalia wale ile tu ni au ni they are very very special. Hakuna mtu ambaye ako very special. Ni kwamba watu wanajua kile ambacho unahitaji ukifanya. Ukiendelea hivi utaondoka duniani bila kuishi ndoto yako. Mimi nakuhakikishia leo hii ukiendelea na hiyo tabia utaondoka duniani bila kuishi ndoto yako na kutimiza malengo yako. Hauwezi timiza malengo ukiwa unafuata mkumbo fulani wa maisha. Badala ya kila siku unaendelea kulalamika jinsi wengine wanavyosema, hauwezi, siwezi, siwezi, siwezi. Unaendelea kulalamika, hey, walinifukuza kazi, hey, walisema wakasema. Hautafika mbali. Wewe si kitu.
Na kadhalika. Unaangalia vile walisema kwamba wewe sio kitu. Wewe anza kujiuliza wewe mwenyewe unajiambiaje? Umekubaliana na vile walisema ama wewe ni tofauti? Wewe unasemaje by the way? Lakini wanasemaje? Kumbuka wengi ambao watakuwa wanakuambia maneno haya, ukiwaangalia unakuta wengine hawajafanya jambo kubwa lolote maishani. Ni ule wivu wa kuogopa kuwa utafanya kitu na kung'aa ndio unaowasumbua. Wako na kawivu fulani ndani ya ndio kanawasababishia kuhangaika kimawazo, ili wao wanakupiga kumbo la maneno ili ndio usianze safari. Leo wewe unajiambiaje? Ni swali ambalo nakuuliza. Unajiambiaje? Unajisemeshaje by the way? Unasemaje? Mimi nilichagua kujiambia bila kujali kitakachosemwa. Nimechagua kuishi ndoto yangu na kutimiza malengo yangu ambayo Mungu aliniumba nikatimiza hapa duniani. I'm going to the top. Mimi siwezi rudi nyuma, siwezi rudi chini, nitaendelea kwenda mbele kwa kile kitu ambacho Mungu alinipangia kufanya kwenye maisha yangu, kwenye generation yangu. Na pia hivi uweze kujisemesha hivyo kwamba kile kitu ambacho Mungu alisema nifanye kwenye maisha haya, kwenye generation yangu, lazima nitakifanya liwe liwalo. Usiruhusu wale ambao haujui uwepo wao na uwezo wao ulio ndani yao wakuweke mipaka ya kile unachoweza kufanya. Jilipue leo na uanze kufanya. Utarejea siku moja kwenye idhaa hii kupitia njia yote ile, hata kwenye barua pepe radiofortuneafrica@gmail.com, ukisema kwamba siku moja ulizungumzia hiki na kilinitoa upofu na nikaamua kuendea ndoto yangu. Na hiyo ndio chuma unaochuma.